Walioko katika manispaa ya Bukoba wamekumbwa na hali ya taharuki baada ya wanafunzi 10 wasichana kukumbwa na ugonjwa wa kupoteza fahamu. Taarifa zaidi na Junior Mwemezi kutoka Kagera.
Sasa hivi Mungu Baba uishie mahali pa juu, teremsha moto sasa hivi, teremsha moto sasa hivi, moto huo, moto huo.
Ni hali ya taharuki huku wananchi wakijitokeza kutoa huduma kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakikumbwa na ugonjwa wa kuzimia kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa.
Hii tatizo inakaa miezi miwili hivi imeanza. Ilianza na mtu mmoja, lakini baadaye kwa sababu yani ya kumbeba mtu anajua darasani, wanamchukua sehemu fulani, yani kule bustanini kule, yani imezidi kuenezwa sababu.
Watoto wanaanguka kila siku hapa, lakini walimu wenyewe hawaonyeshi ushirikiano kwa wanafunzi.
Walimu ni wazembe. Kwa nini walikuwa wazembe? Wao nimewaje wakasema wana kama mwezi imetokea ile tatizo. Kauliza limetokea jana au leo? Wakasema na kama mwezi. Kaambia maisha itisha mkutano wa wazazi, wakasema hapana. Sasa kaambia umchukue watoto hao umewachukue kwenye hospitali ya mkoa, kwa saizi zingine za private.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Amgembe anaeleza mikakati iliyofikiwa na uongozi wa shule juu ya utatuzi wa tatizo hilo.
Kwa hiyo tulichokifanya baada ya hapo, tumeshirikisha hata ofisi ya elimu manispaa yetu ya Bukoba. Baada ya hapo tukawapeleka hospitali. Tulipowapeleka hospitali wamehudumiwa, lakini imeonekana kwamba hakuna tatizo lolote la kisayansi ambalo linaonyesha kwamba wanaumwa hiki au kile. Kwa hiyo hatua ambayo tumefikia sasa ni hatua ya kuwaita wazazi tena wawapeleke watoto wao wakawatibishe mpaka hapo watakapokuwa wamepona.
Baada ya kushuhudia wanafunzi waliokumbwa na ugonjwa huo wakipakiwa kwenye gari aina ya Fuso misiri ya ndizi, nimefika katika ofisi za elimu manispaa ya Bukoba ili kuweza kujua swala hilo linaathiri vipi maendeleo ya elimu na ni kwa nini wanafunzi wapakiwe kwenye Fuso wakati manispaa ina magari ya kubebea wagonjwa.
Linaweza kuathiri maendeleo ya elimu kwa sababu especially kwa wale wanavyoanza kudondoka na kupiga makelele yale, si ndio? Wanaharibu tension ya kujifunza. Hata kama mtu yuko kwenye mtihani, tension yake inashuka.
Ili kuweza kujua tatizo hilo linasababishwa na nini kitaalamu, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba amenielekeza kukutana na mganga mkuu wa kituo cha afya cha Zamzam Dr. Haula, lakini baada ya kukutana naye majibu yake yalikuwa tofauti kwa madai kuwa yeye hawajibiki kwa mkurugenzi kutoa taarifa yoyote. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi.
Sasa hivi Mungu Baba uishie mahali pa juu, teremsha moto sasa hivi.